Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, huko Msimbazi kumenoga sana, tena kumenoga kweli kweli, baada ya tetesi za muda mrefu sana ambazo zilikuwa zikiendelea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambazo zilikuwa zinamhusisha mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa hivi akitumikia klabu ya Pyramid ambaye anafahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele kuweza kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Tetesi hizo ziliweza kusambaa sana sana katika mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamhusisha mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele kuweza kusajiliwa Simba, lakini watu wakajua kwamba ni utani tu, ni porojo za waandishi wa habari, lakini kwamba hatima yake siku zote wanasema lisemwalo lipo, na ndicho ambacho kimeweza kutokea au ndicho ambacho kinaenda kutokea baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuweza kukaa katika kipindi hichi ambacho dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa kuweza kujadiliana ni mchezaji gani au ni wachezaji gani ambao wataweza kuinua Simba Sport Club na kurudi kama zamani, ambao watakuja kucheza katika klabu hii ya Simba Sport Club na kuweza kuipa mafanikio makubwa angalau kwenda hata nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika hadi fainali kama ikiwezekana. Huku wakijadiliana hivyo, tayari moja kwa moja wakamtarget Fiston Kalala Mayele katika wachezaji ambao wanaona kuwa wanafaa kuichezea klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, lakini pia ni wachezaji ambao wataweza kuipa mafanikio makubwa sana klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huku kocha ambaye sasa hivi anayefundisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye ni Juma Mgunda, na yeye akiweza kuchangia mada katika swala hilo au kuweza kuchangia mada katika mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele ambaye Simba Sport Club imeweza kumtageti moja kwa moja, na pia wameweza kutoa ofa kubwa sana kuipeleka Pyramid kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini bwana, inavyosemekana kwamba mchezaji huyo anakuja katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa mkopo, yaani ina maana anakuja kwa mkopo, lakini baada ya muda ataweza kurejea katika klabu hiyo ya Pyramid. Ina maana Simba Sport Club wameamua waweze kumchukua Fiston Kalala Mayele ili aweze kukipiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa mkopo, lakini baada ya muda ataweza kurudi katika klabu hiyo ya Pyramid. Kocha Mgunda bwana naye ameweza kuchangia kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini pia akiweza kusema ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mchezaji ambaye atakuja kuleta ushindani mkubwa sana katika klabu pinzani ambazo watakuwa wanacheza nazo, lakini hasa hasa klabu ya Young Africans, kwa sababu Fiston Kalala Mayele tayari ashapitia katika klabu hiyo Young Africans, anajua njia nyingi sana katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuleta ushindani mkubwa sana hasa hasa katika mashindano ya ligi NBC Premier League, hasa hasa wakikutana na Young Africans. Ameweza kusema maneno hayo bwana Juma Mgunda, lakini pia akiweza kutoa shukurani sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa muda mfupi tu ambao amekabidhiwa timu, wameweza kumuonyesha upendo mkubwa na kuweza kumuonyesha support kubwa, lakini pia wachezaji wa klabu hiyo akisema kwamba wamemuonyesha support kubwa kwa muda mfupi tu na wanamuonyesha upendo mkubwa kwa kuweza kumpokea vizuri kabisa, na huku akienda nao sawa sawa, na huku pia tukiendelea kuona kwamba timu inapata matokeo mazuri na endelea kufanya vizuri, huku akiwa amesimamia yeye mwenyewe Juma Mgunda. Ndugu wana michezo, bwana Simba kumenoga sana, Simba kumenoga kweli kweli. Haijajulikana itakuwa vipi pale Fiston Kalala Mayele atakapotua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mpaka sasa hivi bwana tayari ofa imeshapokelewa na klabu hiyo ya Pyramid, na Fiston Kalala Mayele muda wote wakati wote tutamuona katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuweza kutua pale dirisha kubwa la usajili itakapoweza kufunguliwa, ataweza kutambulishwa rasmi, na hii itakuwa ni moja kubwa sana ya ushindani katika klabu ya Young Africans, kwa sababu nadhani Simba moja kwa moja wameitageti klabu hiyo ya Young Africans kuweza kuweka ushindani mkubwa sana kwa kuweza kumchukua Fiston Mayele. Ndugu na michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na swala hili Fiston Kalala Mayele kuweza kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.